Kujiweka kujua sana. Na ndio maana mpaka leo ni tasnia ambayo imeanza kitambo sana, lakini imedumaa kujifanya kujua sana. Mwingine anakuletea maandiko ambayo nasema wewe ni mtumishi wa wapi wewe? Si usani tu, si mtu unaamua tu kwamba bana na kuanzia sasa mimi naanza kuimba nyimbo za Injili. Je, kweli unasema kwamba una upako, una huo Mungu, una huo utumishi wako umeanzia wapi? Umeamua wewe mwenyewe. Inawezekana mpaka kuna wengine ambao wameanza hii nani nyimbo za Injili kwa ushawishi tu labda wa meneja, bana, kuanzia sasa bwana, mimi nataka niwe meneja wako, lakini bwana naomba unifanyie nyimbo za Injili. Na amegeuka anaanza kufanya nyimbo, ni kibiashara tu. Lakini sio kwamba ukifanya nyimbo za Injili labda ndio umekuwa sijui labda una sijui labda ni mtumishi umechaguliwa na Mungu, na unajikuta bana hapa nina ngoma bwana ambayo nataka kidogo tuifanyie kidogo, nataka nimtukuze Mungu wangu. Anakwambia bwana mimi bwana kufanya kazi na watu wa secular bwana, nyimbo za dunia bwana. Nyimbo za dunia. Kwani kuna nyimbo za mbinguni hapo? Wewe unaziimba hivyo kwa wapi? Wewe ni malaika au wewe ni binadamu? Na kila binadamu anaishi, si anaishi mbinguni, anaishi duniani. Sasa nyimbo za dunia za mbinguni ni zipi? Hizo ninasema kwamba nyimbo za mbinguni. Miaka ya nyuma ukienda kwenye wokovu, nyimbo za wokovu wanasema kwamba Jerusalem ni mbinguni. Kuna nyimbo ambazo kwenye wokovu zinasema Jerusalem ni mbinguni. Hivi leo katika dunia ya leo tumeshajua Jerusalem ni hapa duniani. Hivi zile nyimbo kanisani tena zinaimbwa? Sasa hivi kuna wengine tena hawaziimbi kwa sababu wamekuja kugundua ukweli, kumbe tulidanganywa, kumbe Jerusalem ni duniani, ni Israeli hapa. Mbona Afrika? Kwa hiyo mtu yote ambaye anakuja kukosoa kwa ukosefu wa nidhamu, mimi binafsi siwezi kuungana na hilo. Na nitazungumza mengi sana kupitia Joez Media juu ya hili swala. Kwa sababu mimi naomba kidogo tuwe na respect. Licha ya kwamba unakosoa mtu au unakuja kushauri, kidogo ushauri uendane na uhalisia. Ushauri pale ambapo kidogo yani ulete hoja ambazo zina mashiko. Lakini ukaleta hoja ambazo, na ndio maana mpaka kwa ujuaji huo wa watu wetu, unajua tumekuwa, mimi muda mwingine kwa kweli mpaka inasikitisha. Nyagomana alienda kwenye Nandy Festival hapa. Mtu mwingine anatokea tu, Nyago bwana, mbona unajidhalilisha sana bwana, eh? Unajishusha sana ndugu yangu, unatuaibisha ndugu yangu. Kwa nani bwana una kama vile unakuwa una pupa nyingi sijui unajishusha sana. Eh? Kwa hiyo na Nyagomani kwa Billnass amekuwa ni mkubwa kumvimbia kweli. Kati ya Nandy na Billnass na Nyago, nani ndo amemwalika mwenzake kwenye tamasha lake? Hivi Nyago amesha kupanda kwenye jukwaa kama hili? Na ndio maana hatufiki mbali kwa sababu ya kujiweka sana, yani ujuaji mwingi, unaona kama vile ndio umeshafika, sijui unapata visenti vingapi, unaona kama umeshakuwa mkubwa, yani unataka mpaka kila mtu uje mkanyage. Mtani ambaye anachangia hivyo, yeye na Tolo tuka compare hivi. Connection za yeye na Tolo ni zipi? Nani ndo ana mchango kwa mwingine? Hivi Tolo bila yule, Tolo ameshafanya mangapi? No. Eti Nyago amvimbie Billnass. Yeye ndo amemwalika, ndo mara ya kwanza kupanda kwenye jukwaa kubwa, ana fan base kama kila kitu anamshinda. Aenda amvimbie kwamba asionyeshe shobo. Wasanii wetu mna matatizo nyinyi. Huu ujuaji ambao mnao huu. Yaani nyinyi mtafungiwa milango popote nyinyi. Mtafungiwa milango nyinyi. Msanii huyo mwezi jana, mwaka jana alikuja kuomba, anaomba director, naomba mimi nisaidie director wangu, sijana management director, nimeangalia tu hapa na kama 200,000 angalau naweza kukusaidia. Yaani naomba tu nisaidie, sio kwamba nakulipa. Kweli anaangalia kweli nimeshafanya kazi nyingi na muda mwingine hii ni hisani natoa kwa jamii, angalau Mungu atanilipa. Acha kwanza nipeleke hichi kipaji mjini, tuone Mungu atakifungulia milango vipi. Njoo nikusanie ndugu yangu. Anafanyia wimbo pale, anatoka umeenda, mwisho wa siku Mungu amesaidia amepata management. Leo huyo mtu anarudi hapa, hatuna madirector hapa bwana, hao tu ni washika kamera tu. Kwani wewe ushafanya nyimbo gani? Okay, tukienda tu kwenye production yako, mapungufu ulionayo katika nyimbo zako ni yapi? Tukianza kuyadadavua pamoja baada ya nyingine. Wewe ni msanii na wewe tukuite na wewe naye ni msanii? Au wewe ni mpiga kelele tu na babwaja tu? Ah, no, no. Kila idara na mapungufu ndugu zangu. Kwa hiyo tusikosoe kwa upande mmoja. Na mapungufu tulionao wote lazima sasa tuanze tukosoane au tushauriane kwa kuendelea kuboresha. Lakini kuita mtu kwamba huyo sio director ni mshika kamera, huo ni utovu wa nidhamu na ni kuzalisha mtu kwa professional yake ambayo anaifanyia na ambayo anajitoa angalau kutengea muda wake. Licha kwamba ana mapungufu lakini ni director.
Hiyo lugha tu kwamba sio director ni mshika kamera, mimi kwangu ndo. Yaani kuanza leo mpaka kesho siwezi kukubaliana nayo. Na lazima tuwe na nafasi ya kuappreciate watu, tupongeze watu kwa juhudi zao, tushauri kwa mapungufu ambayo wanao ili tufike mbali. Mimi ya kwangu ni hayo tu ndugu zangu. Na hebu jaribu kunifollow Mjomba AI, lakini pia twende Joez Media. Nina mengi sana ambayo nitazungumzia kuhusiana na hili swala. Ndugu zangu mtu na nusu, nakushukuru sana kwa kupublish hili, kwa kuliposti. Kwa kweli ni jambo muhimu na lazima tulichangie. Mtu ambaye anakulaumu kwamba usingeposti, huyo mtu hataki sisi tutengeneze. Lazima tuwekane vizuri ili tutengeneze kila upande. Ni vizuri sana. Nakushukuru kwa kuibua hili swala. Ni mjadala mzito ambao lazima tuuchangie ili tuangalau tuweze kuwekana vizuri. Na mengi ambayo nitayashusha kuhusiana na hii mada.